Katika lunch hour ya siku ya leo ya kulishiriki neno la Mungu kwa kifupi zaidi, na ili Bwana apate kutubariki the name of Jesus. Nilisema juu ya imani ndiyo kitu ambaye kinamfanya mtu apate Mungu, na ndio ikiwa ni majuma kadha ambaye iliyopita, ni vizuri kuelewa kwamba imani ndiyo kitu ambaye kinamfanya mtu apate kupenya. Nadhani jana tuliangalia juu ya imani na matendo. Imani na matendo. Imani na matendo ni nini? Tukaangalia tukaona ya kwamba mtu ambaye asiye na imani hakuna vile anaweza kumpendeza Bwana. Mtu ambaye asiye na imani hakuna vile anaweza kumuona Mungu katika maisha yake. Na leo katika lunch ya siku ya leo pia tutaangalia imani ambaye ni imani ya kutenda kazi ama imani ya kutenda mambo. Kwa maana jana tuliangalia imani na matendo, lakini leo tunaangalia imani ya kutenda mambo. Imani ya kutenda mambo. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio imani ambaye ni safi, tunapaswa kujifundisha kwake, na ili tupate kuwa na ule uweza wa kuyafanya mambo katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Na leo ikiwa ni lunch hour, niko na imani tutambariki mtu katika Bwana in the name of Jesus. Nataka tuangalie katika kitabu ambaye ni kia Mathayo sura yake ni ya 17 na mstari wa 21, ambaye inaongea juu ya imani ambaye ni imani inayopatikana baada ya mtu kuomba. Imani ambayo inayopatikana baada ya mtu kuomba. Nataka tuangalie katika mstari ule ni wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mambo ambayo haiwezi katoka mpaka kuonekane kufunga. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hatutaweza kuyafanya. Hata tukiyatamani kuyafanya hatutaweza kuyafanya. Wakati huo Yesu alikuwa anatoka kuambia watu juu ya kuondoa mambo katika imani. Na mimi nikiangalia katika kifungo ya 20 kwa njia pale katika kifungo ya mwisho kabisa, maana huko ilianzia kuongea juu ya ambaye kuna mambo ambayo itaongoka iende mbali, lakini tukifika katika hapa kifungo ya mwisho kia Mathayo 20 na Mathayo 17:20, Biblia inasema ya kwamba nalo hakuna neno ambalo halitawezekana kwenyu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna neno ambalo, kuna imani ambayo inaondoa mambo, imani hiyo ambayo hakuna kitu ambaye akiwezekani kama tutatumia ile imani. Na imani ni gani? Na imani ya mstari wa 21 ya kwamba baadhi ya mambo mengine hayatatoka isipokuwa kuomba na kufunga. Kwa hivyo kuna mambo katika maisha yetu hata tukisema ya kwamba tutayaombea hayatatoka, maana inaitiza hata kufunga ndani. Ndio maana kuna vitu zingine ambaye watu ambaye waelewi. Nikuta mtu anang'ang'ana na jambo fulani, unang'ang'ana kuombea familia isimame, na hakuna siku tafunga na kuomba, lakini unaiombeaga tu, unapeleka kwa mchungaji, unapeleka kwa watumishi, lakini unakuta kwamba kuna mambo mengine itabidi tuandanganye ya kwamba itaondoka. Ni kwa sababu kuna mambo mengine inamhitaji mtu mwenyewe apate kujifunga na ili amtafute Mungu mwenyewe na ili ipate kufanyika kitu. Kwa maana ukiangalia hapa, Yesu alikuwa anatokana na wanafunzi wanajaribu kukemea pepo ambaye ilikuwa kwa mtoto na wanashindwa. Wanekemea pepo ambaye ilikuwa ni ya kifafa, ambaye ilikuwa ndani ya mtoto wa mzee mmoja. Na ule mzee akawa anaona wanafunzi wakitembea na Yesu. Wale mzee akawa anaona Yesu anatenda mambo. Kwa hivyo Yesu akawaacha kidogo, akaenda mlimani. Alipoenda mlimani, wanafunzi wakaachwa, wale ambao walikuwa ni wanafunzi 9, maana alikuwa already amepanda na Peter na Yohana na Yakobo, akabakisha wale wengine 9, wakakutwa na Yesu, wakakutwa na mtu mwenye ako na mtoto ako na shida. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati ule mzee alipoambia wanafunzi wamuombee yule mtoto, walishindwa. Na wanafunzi hata wakang'ang'ana usiku mzima wakashindwa. Wakaamuka asubuhi, Yesu akateremka akakuja. Yule mzee akasema, Bwana, ninajaribu kuambia hawa wanafunzi wako wakemee hii pepo Ya kumwanguza mwanangu kila siku, wanashindwa. Yesu akasema, kwanza Yesu akapiga kelele kidogo, akawauliza, na nyinyi nitawavumilia mpaka nini? Nyinyi ambaye mnatembea na mimi kila siku na muna imani. Lakini kumbuka, Yesu akienda kufunga na kuomba, wao waliachwa walale. Wakakutwa na mzee akiwa na shida ya mtoto mwenye pepo ya kumwanguza, na ikabidi basi waombee ule mtoto, wakashindwa. Wanashindwa kwa nini? Ni kwa maana wao wakati wengine wanapoomba wao wanalala, wakati wengine wanaepanda kwa mlima wao wanalala. Especially wale wa Kristo wanakuwaga na karoho ya kwamba wakati hata kanisa inatangaza kuomba, wao hata wanajivishaga. Inabidi hiyo wiki 3 makanisa inatangaza maombi, mtu atafika kanisani, na kama atafika, atafika wiki ya mwisho akijua wanafungua hiyo siku, na ili asifunge. Huyo Mkristo muangalie vizuri, maana hata kama ataniambia ataweza mambo, ataweza. Ni kwa sababu ya nini? Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi. Wanafunzi, Yesu anaenda mlimani kwenda kufunga na kuomba, wao wanabaki walale. Na wao pia wakaletewa na mzee mmoja, mtu ambaye ako na shida, na ili wakemee pepo amuondoke. Wakalala usiku mzima wakukemea pepo. Na ndio Yesu akieleza katika mafundisho yake, ndiye alifika mstari wa 21 wa Mathayo 17, akawaambia ya kwamba mambo kama haya, maana ilienda hivi, ikafika wakati Yesu alipokuja akakemea ile pepo ya mtoto ilikuwa ndani ya mtoto, mtoto akawa mzima. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, na ni kwa nini sisi tulijaribu kufanya mambo kama haya tukashindwa? Naongea juu ya imani inayoweza kufanya mambo, kwa maana kuna imani ambaye haitafanya kazi. Kuna imani tajaribu kulete pale na haitaweza, lakini imani, mtu ambaye aliye na imani na anajua kuomba, lazima miujiza itatendeka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mzee Yesu akawajibu akawaambia, lakini namna hii haitaweza kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Si kuomba tu, kuna kule kuomba, kuombea chakula jioni. Kuna kule kuomba ngima, ugali, mchele ikiwa inajaa kwa tumbo. Mpaka wakati huo ukiomba mpaka kule ndani kunajaa mpaka maneno yasinda kutoka. Kuna kule kuomba kwa aina hiyo. Ambapo Yesu akiongea, anaongea juu ya kufunga na kuomba. Yeye haongei ati kuomba peke yake, anaongea mpaka kufunga ndani. Na vile haki siku hizi kanisa tunekataa maombi, tunekataa kufunga na kuomba. Na ukitaka kuangalia, wacha corona iishe, tuite watu kwa maombi, ndio utashangaa watu hawaendi kutafuta Mungu. Utashangaa kesa mkiwa watu watano, kanisa la watu 100. Watu walikataa kwenda kuomba. Ukiuliza mwingine anakuambia mchungaji, wajua vile nimechoka kwa kazi. Mwingine atakwambia nimefunga nikiwa reti sana. Wengine watakupatia ma issues. Nilikuta watoto wakiwa karibu kulala nikawapikia chakula, ndio sikuweza kufika kesa mchungaji. Kwa hivyo unataka kanisa la siku ya leo linataka liunderstandwe na tabia zao za dunia ama mambo yao ya kiduniani. Hii kanisa, na ndio naona kanisa la leo limekosa nguvu. Hakuna mahali mtu anaweza kuenda akute nguvu ya Mungu. Maybe mdanganywe. Na ndio naona manabii wanahapa kwa manyumba, wanapata pesa, wanakuwa mamilionea. Maana watu waliondoka kanisani wakaenda kwa wale. Na kwa maana ule mtu naye ako katika kazi, atakuja kuambia letoa 3,000 nitaombea hii jambo litatendeka, lakini haitatendeka kwa sababu ile ambaye ilikuwa inaleta muujiza watu walikataa. Sababu say amen. Ya kwamba namna hii haitawezekana mpaka kuwe na kufunga na kuomba ndani, mpaka kuwe na kutafuta Mungu, mpaka kuwe na kujinyima, mpaka kuwe na kuwa na wakati na Mungu. Tafuta Mungu my friend, enda kanisani, tafuta Mungu lunch hour, tafuta Mungu jioni, tafuta Mungu asubuhi, morning glory, tafuta Mungu Sunday. Usikose katika nyumba ya Mungu. Na ili upate kile ambaye unahitaji katika maisha yako. Kwa hivyo hapa nikiongea juu ya maombi ama ya imani inayeleta miujiza, nataka kuoneza kanisa ya kwamba kuna mambo katika maisha yako unaweza kuiombea miaka nyingi na ikose kutendeka, lakini hauna shida, hakuna shida uko naye. Nilisikia mhubiri mmoja rafiki yangu ananiambia, mimi kutoka leo mchungaji, mimi ninasikia kurudi nyuma, mimi ninasikia hakuna mambo inawezekanaga katika maisha yangu. Akawa akiniambia, mchungaji, mimi hata nilikuwa na kanisa, kanisa ikaisha, nikawa na biashara, biashara ikaisha. Akaniambia, ninaona ni kama hakuna kitu ambaye kitakaye nisaidia katika maisha yangu. Mimi alipofika kwangu nikawa niko fresh mind, niko fresh mind zangu. Nikamwambia, my friend, hakuna kitu ambaye akiwezekani kwa Mungu. Hey, my friend, hakuna kitu ambaye Mungu hawezi akashindwa kutenda. Hata kama kanisa iliisha, ukiomba tena urudi mahali ulikuwa, itarudi. Oh my God. Nasema hivi, Church of God, imani inayeleta baraka, imani inayezaa muujiza ni imani ya mtu ambaye anajua kufunga na kuomba akimutafuta Bwana. Hiyo imani lazima itajaa. Bwana asifiwe. Maana ninasanganyikiwa, miujiza ile ilikuwa ya kitambo ilienda wapi? Miujiza ya kwamba kiwete anakuja katika mkutano wa crusade ama kanisani, mchungaji anaweka mikono juu yake, anapata afya. Yule kiwete, mchungaji hata kabla ahubiri anatamka maneno akiwa akiendelea kuhubiri, uponyaji unapatikana kwa kiwete yule. Unakuta kwamba kabla ya service hize, yule kiwete anaanza kurukaruka akisema amepona. Hiyo nguvu ilienda wapi? Wachungaji tuliua. Wachungaji tuliua. Wakati tulipoanza mifano kumfananisha, nitahubiri kama fulani, mimi nataka kuhubiri kama fulani, unaanza kuhubiri kama yeye. Nikikutana na mwingine anaanza anakuja na bin ya kuhubiri kwa njia ya kutoa mapepo, ninaojiingiza kwa kipawa chake, hata mimi najiita niko na nguvu ya kutoa mapepo. Nikikutana na mwingine anakuwa kazi yake ni kuvudiza, naanza kuvudiza kama yeye. Hapo ndipo ile nguvu ya kutenda miujiza iliishia. Bwana asifiwe. Maana tulijiunganiza na watu wengine, na ikawa ya kwamba kila mmoja Mungu hugawa vipawa tofauti. Nguvu iliyokuwa inaponya watu kanisani ilienda wapi? Bwana asifiwe. By the way, mimi sina shida na wale ambaye wanang'oa mapepo, kwa maana hiyo ni ministry ambaye ni ingine pia na ni nzuri. Maana by the way watu wanefungwa na mambo sana. Hao wapendwa ambaye ni watumishi wenzangu, sina shida na wao, lakini nataka kutafuta mimi yule Mkristo ama yule mchungaji ambaye anatafuta Mungu peke yake, akitaka aone akitenda mambo katika maisha yake, alienda wapi? Bwana asifiwe. Tulikataa maombi. Nilisikia mchungaji mmoja mkubwa wa Kikenya akisema ya kwamba alikaa miaka 10 bila maombi, na baada ya kukaa katika miaka 10 bila maombi, basi huduma yake ikayumbayumba. Kitu ingine alipokuwa akiomba, nasemaga hivi ya kwamba, na nisikwe vizuri hapa, nasemaga vizuri, nasemaga hivi ya kwamba ukiomba miaka 10 utafute Mungu 10 years, after 10 years uanze kuona baraka zikikuja kama maji. Yaani ni kama zimetengenezwa kwa njia zikuje kwako. Na wewe kwa maana baraka inakuja kutoka hapo, uachane na maombi. Hebu sikiza. Ile miaka ulifanya kazi ya kutafuta Mungu na Mungu anakuja after 10 years. Ukiteremuka hivi tena miaka ingine 10 years, utajikuta ukiwa vile ulianza, ukiwa huna kitu. Kwa sababu ya nini? Unapaswa wakati Mungu anakuinua utafute Mungu zaidi ya vile anakuinua. Mtu aseme amina. Kwa hivyo ninapoongea juu ya imani inayebababisha kutenda kazi katika maisha yetu. Nataka kanisa watu waelewe, Yesu mwenyewe na yeye ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe na yeye ndiye mwajilisi kutenda mambo katika dunia katika hali ya Kikristiano. Kwa njia hiyo, hebu angalia, alisema ya kwamba mambo mengine hayatoki mpaka kuingie maombi. Bwana asifiwe. Yaani nikakwambia huyu mzee waliamuka asubuhi, Yesu akikuja wakitoka milimani, walikuta mzee hapa chini. Mtoto tu anaendelea kuteseka, kuteseka, na wanafunzi mitume 9 wako hapo chini. Oh my God. Mitume 9, hata Judasi alikuwa hapo katikati. Thomas yako ndani, Mathayo yako ndani, Luka yako ndani, Bartolomayo yuko ndani, na mwingine nani? Walikuwa wengi. Andrea walikuwa ndani. Brother ya kina Petro alikuwa ndani. Lakini Biblia inasema ya kwamba walilala usiku mzima wakikemea pepo ya kibaba. Yaani ni kusema ya kwamba mtume mmoja anashika mkono huu, mtume mwingine mkono huu mwingine, mtume huyo mwingine ako kwa macho, huyo mwingine ako kwa mdomo, huyo mwingine ako kwa mguu, huyo mwingine ako kwa tumbo. Lakini pepo ikakatalia kwenda. Kwa sababu ya nini? Ilihitaji maombi. Ilihitaji maombi. Kuna mambo kwa maisha yako kama hutayapeleka kwa maombi haitatoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naambia wadada wengine kwa TV ya kwamba mimi, kwa maana unaniona nikihubiri hivyo, ni TV ni mazimu rrrr, mingi mingi, mchungaji nikumbuke kwa hii, mchungaji niombee hii, mchungaji boma yangu, mchungaji boma yangu, mchungaji kuja kanisani tuombe tuamini. Hatuwezi tukawa tunatuma maombi kama M-Pesa. Mtu aseme amen. M-Pesa ndiye inatumagwa. Pesa linatumagwa kwa M-Pesa, lakini maombi enda, makini maombi enda ukatafute mahali unasikia nafsi yako, hapo ndipo Mungu atapatikana. Uga ameni. Napendwa ama sipendwi? Kwa maana kama nitakuombea kwa simu kweli, lakini mara nyingi utakuja kwamba hata nitatoa uongo fulani hapo ili baby nikukamate. Dada, mama ndugu, Bwana asifiwe. Nasikia na hapo kando yako kuna jirani anakuroga, kuja hapa kanisani. Sasa badala ya hiyo yote, enda kanisani. Ukutane na mtumishi, mwambie gusa hapa ndio panasubua, na utapata nguvu ya kuendelea in the name of Jesus. Kwa hivyo Yesu akaongea akasema ni vyema tupate kuelewa maombi mengine ama mambo mengine haiwezi ikatoka hivi hivi bila kuwa na kufunga. Na hapo ndipo nataka kurudi tena niseme hivi katika lunch ya siku ya leo. Je, tangu corona ilipoanza na wewe uniokoka, wewe ni Mkristiano, umefunga mara ngapi? Hiyo usinijibu, utajibu nafsi yako. Jambo la pili, je, tangu corona ilipoanza unajitolea sacrifice mara ngapi? Ama wakati corona ilipokuja ulijifungia pamoja na fungo lako la 10, mapepo yatakosa ukupiga? Wewe ulisahau kile kinaletaga muujiza. Wewe ulisahau kile kinasahara kile unachokihitaji. Kwa hivyo katika lunch hour ya siku ya leo nikiongea, ni vyema tupate kujua kwamba kuna kile kinasahara muujiza. Kile kinasaa muujiza, number 1, jitrain kufunga na kuomba. Yani uko na commitment na Mungu. Nasema na mtu ama sisemi? Unajicommit kwa Mungu. Maana maombi inafanyaga mtu ajicommit kwa Mungu. Hata wakati Biblia inavyosema wakati wa Musa, Mungu aliambia Musa hivi, sema na wana wa Israeli waambie, nitakuja kwao kama vile wanasema nitafika kwao. Lakini ambia Israeli wafunge na waombe, wajitakase siku 3. Yaani wajicommit kwangu, na ili nikifika kwao sitakuwa kama mgeni. Nikifika kwao nitakuwa marafiki yao. Na kwa hivyo nikisema neno watani understand, watanielewa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Church of God, kama unataka Mungu mtafute yeye kwa njia ya kufunga na kuomba. Ndio unaona wengine hawatapokea deliverance. Hata tukiwaombea, hata wale wahubiri wanawawekelea mikono, wako wanahubiri mambo ya deliverance kama mlevi ambaye yuko hapa, hautapokea hiyo deliverance ambayo unahitaji.
Kwa sababu ya nini? Oh my God, kuna kitu kinakosekana. Na unajua mimi kuna kitu ambaye najua na hiyo wachungaji wanajua. Hizi vyombo mnasiona hapa, ninanunua spika kama 8 hapa chini. Hii ni bass, hii naye tunawekelea na hivi 8 tu. Ninanunua mamasini ya kutosa hapa. Nikisema tu hivi unakuta kwamba kuna mtetemeko. Watu sasa wakati kuna tetemeka hivi na watu ni kama wanaogopa, alafu unaanguka chini. Tunafikiriaga hiyo ni nguvu inakuja. Nguvu bado. Nguvu bado my friend. Na deliverance bado my friend. Kwa maana kile kinaleta ukombozi ni vile unakaa na Mungu. Najua sitapendwa. Na ukikosa kunipenda ukae. Lakini maombi ionekane in the name of Jesus. Hallelujah. Niko na rafiki kwa nyumba ama niko peke yangu? Kwa hivyo nataka kusema hivi, Church of God, kuna imani inayezaa mambo. Na ni imani ambaye uko na imani na Mungu sawa sawa, lakini pasi na wewe jitulieni kitu kimoja. Na ndio Yesu akasema mambo mawili. Kwa nini hakusema kuomba? Sisi kwa nasikia nirudie andiko hili. Wacha nirudie na ili nikuache na hii. Na ili upate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hii mstari wa 21 ulisema vizuri sana. Lakini huyu ni Yesu sasa. Lakini. Kwa hivyo kuna kitu ambacho unajua lakini ni koma. Lakini sasa ni story nyingine tunataka kuongea. Lakini nilikuwa nakwambia ukuje Friday. Lakini nilikuwa nataka tuchange ile siku tulikuwa tukuje na wewe tuonekane siku ya Thursday. Kwa hivyo lakini ilikuwa sasa kuna kuja na jambo lingine tofauti. Kwa hivyo akasema mna gani? Lakini namna hii katika Mathayo 17 verse 21. Lakini namna hii haitoki. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali. Hiyo ni jambo la kwanza. Kusali ni kuomba. Kwa kusali, kusali ni kuomba. Kuna mambo ambayo hayatatoka mpaka kuingia maombi. Kusikiza, kusali. Mstari wa 21 ikimalizika, kusali na kufunga. Kusali na kufunga. Kusali, kuomba ni jambo moja. Kufunga ni jambo moja. Nadhani church hii ninaifundisha juu ya maombi. Kuna maombi ambayo inaombagwa mara tatu, asubuhi, saa 6 na jioni. Kuna maombi ya siku moja, baada ya kumaliza utoe sadaka. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Nitawaletea lunch hour niwafundishe maombi yao yote. Kuna maombi ya siku tatu, sana sana inasimamiaga utakaso. Kuna maombi ya namba 7, mara nyingi inakuwaga ni maombi ya kukamilisha katika kile unachokihitaji. Ukimaliza unakutana naye. Kuna maombi ya maswali, maombi ya 21 days, na kuna maombi ya 28, maombi ya kutulia mbele za Mungu, na kuna maombi ya 30 days, maombi ya kuomba kwa maana ninataka Mungu utende. Ni maombi ya kusukuma Mungu. Jambo hili lilikuwa lifanyike after miaka 5, lakini Jehova nimekuja kwako mpaka siku ya 30, na ili Mungu nione kama Jehova utanikamilishia kalenda. Somebody say amen. Yani ni maombi ya kusukuma Mungu atende, na kuna maombi ya 40 days, maombi ya mission. Lakini je, unaombaga maombi gani? Unakuta sisi kama sisi watumishi, niseme hivyo ya kwamba unakuta kwamba siku ya leo, kwa maana kulikosekana maombi, wanarika waliokoka, baada ya kuokoka walibatiwa darasa ya siku hii, ya miezi 4. Baada ya kutoka darasa ya miezi 4 walikuja waliombewa Roho Mtakatifu, walijazwa. Baada ya kuombewa ujazo, wanarika walianza kufundishwa vile jinsi ya kukaa katika Bwana, jinsi ya kuishi katika Bwana, mpaka walifundishwa mpaka kuvaa, walifundishwa mpaka company, walifundishwa yote. Kisha baadaye mwanayudhi akimaliza miaka 2 kwa kanisa anasikia kuwa evangelism ya kwenda kuhubiri, lakini auliza swali, je, siku ya leo ibada kama hizo zilienda wapi? Sasa hiyo ndio kitu najiuliza. Na ndio unaona ya kwamba kanisa la Yesu lilikosa nguvu. Kanisa la Yesu lilikosa nguvu.
Ni kwa maana alizai hata miujiza. Watu wanaenda kwa waganga na kwa wachawi maana wanekosa nguvu kamili. Haleluya. Haleluya. Viwete walitembea miaka ile kanisa iliomba. Kuna mtumishi mmoja tulikuwa tunaenda kwake Uhuru Park wakati fulani. Nilikuwa naona intercessor wako kule chini. Nilifanikiwa siku moja nikawa nimechelewa, kwa hivyo nikatoka hivi. Nikakuta maana jukwaa inajengwa mpaka hapo, mpaka kila mtu anatembea huku akiwa anasimama wakiomba. Nikafanikiwa. Nikaenda nikakuta mmoja akitoka kule ndani. Kuangalia kule ndani ya jukwaa, nikaona watu wa mama wazee wanaendelea kuomba na kuendelea kuambia Mungu. Na wakati huo mhubiri anahubiri, anaendelea kuhubiri kwa jukwaa. Nikaelewa ya kwamba yale maombi iko huko chini ndio inaleta muujiza kule. Kanisa ilienda wapi ya kumsikilia mchungaji? Katika maombi. Kumbuka sitoki pale. Imani inayeleta kuzaa mambo. Maana sio imani imani tu. Jana tuliangalia imani na matendo. Lakini leo tunaangalia imani inayezaa, ambaye ni imani ambaye itazaa kitu kesho. Ugaimeni. Ate mimi nafunga na kuomba kwa maana siku ya kesho najua kuna vitu za kuja kutendeka. Imani inayezaa mambo. Je, watu kama hao walienda wapi? Niliona kama kwetu kanisani miaka ile, miezi mitatu ilikuwa inaisha, unasikia kuna tangazo maombi wiki moja ya kanisa. Sasa mimi kwa maana nilikuwa muombezi ambaye alikuwa pia hata bila kanisa bila maombi niko, ulikuwa unakuta kwamba hiyo ni wiki ya watu kushinda huko kanisani wakiomba. Tunafundishwa na mchungaji, wachungaji tofauti wanakuja, wanatufundisha juu ya maombi. After 3 months ikiisha hiyo ingine pia inatangazwa after 3 months. Tunaingia tena. Unakuta kwamba wakati kama huwa lunch hour, kanisa inajaa kama Sunday. Kanisa inaendelea kujaa kwa maana hiyo wiki ni wiki ambaye ni ya kuvudizika juu ya maombi, ni ya kuvundizika juu ya kutafuta Mungu, ni ya kuvundizika juu ya kujielewa, ni ya kuvundizika juu ya kukataa dhambi. Ni kwa sababu tuko katika maombi. Siku ya leo kanisa hiyo shughuli ziliisha. Wakristo wakapata karoho kengine. Kata mapendo mnajua mchungaji asiponiwekelea mikono na mimi najua Mungu hatatenda hii. Kwa maana walisahau, kwa maana wengine hawajavudizika njia za kumjua. Somebody say amen. Maombi naye saa mambo ni maombi ya kufunga na kuomba. Nauliza hivi sasa, kwa maana nimemaliza, nataka kuacha watu na swali. Je, mama uliye hapo nyumbani, unaombea mzee wako maombi gani? Kwa maana unasema nasumbua. Hiyo usinijibu. Je, mama uliye hapo nyumbani, watoto wako wanaleta shida, unaombea maombi gani ili useme ya kwamba niliwaombea? Na kuna maombi mengine za kuomba, iwe ni maombi ya kuomba baka na sacrifice. Unatoa sadaka. Unaomba kweli wiki moja, lakini unatoa sadaka mwishowe ili Mungu akupiganie. Unaomba maombi gani? Mchungaji ambaye unasema corona inamaliza kanisa, kwa maana tuko hapo, hata mimi kwangu watu hawajakuja baada ya corona. Je, unachukua hatua gani ya kutafuta Mungu baada ya corona ili kanisa irudi mahali ilikuwa? Ama ni simu kwa washirika kama 50, mpaka wengine wanaanza kulinga. Mtu anasema sitaenda kanisa ili ningojee simu ya mchungaji. Apostle atanipigia simu. Alafu nayo ukikaa jioni unaandika diary, washirika wako wote uwatafute kwa simu. Ninasema wewe mchungaji uliye pale, hiyo namba ambayo unaweka hapo uwatafute na simu, vuta ama hiyo ka page kavute, kakate, katupe kwa moto. Alafu nakutuma mahali pengine, washirika watakusikia vizuri, sio phone, watakusikia vizuri. Piga magoti. Ukizaa piga magoti ya mteli, watakuja hata zaidi hata wale ambao unajua wako. Nasema na mtu ama najiambia church. Nadhani nasema kama mtume uelewe kitu hapa. Kwa hivyo je, maana corona imemaliza makanisa, tunachukua hatua gani wachungaji? Hapo jijibu mwenyewe. Je, kwa maana saa hii mambo inaharibika, biashara zinaharibika, kila kitu. Je, unachukua hatua gani biashara yako irudi kusimama? Hiyo sinijibu. Epuni kuacha na hii, na Mungu akusaidie kujua njia ya kukamata muujiza. Kama vile Yesu Alivundiza njia ya kukamata muujiza. Wacha nikuombee. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya lunch hour ya siku ya leo. Mungu, unebariki watu wako, na niko na imani in the name of Jesus, mkono wako Bwana uneanza kufanya kazi kwa watu wako Mungu. Najua kwamba mimi ni kusema nimesema tu, lakini Roho wako Mtakatifu atapita mbele ya wapendwa hawa, atawaelimisha, wataunderstand na kuelewa, na mkono wako Bwana utafanya kazi. Barikiwa, inuliwa, kwa maana Yesu naweza, in Jesus name. Shalom, na Mungu akubariki. Amen.